Tunamshukuru Mungu sana kwa kutupa tena siku nyingine ili tuweze kumwabudu. Ni Jumapili nyingine ya tarehe 25 mwezi wa pili mwaka wa 2024. Mungu akubariki kwa kuhudhuria ibada ya asubuhi ya leo na kuamua kuchagua hapo VLCC kuwa sehemu yako ya kuabudu asubuhi ya leo. Naomba ukafungue Biblia yako pamoja nami kitabu cha Ezekiel ile sura ya 47. Ezekiel 47. Ezekiel 47 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 10. Ezekiel 47 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 10. Baadaye akanileta tena mpaka lango la nyumba, na tazama, maji yalitoka chini ya kizingiti cha nyumba kwa njia ya mashariki, maana upande wa mbele wa nyumba ulielekea upande wa mashariki. Nayo maji yakashuka toka chini ya upande wa kuume wa nyumba, upande wa kusini wa madhabahu, upande wa kusini wa madhabahu. Ndipo akanileta nje kwa njia ya lango upande wa kaskazini, akanizungusha kwa njia ya nje mpaka lango la nje kwa njia yake iliyoelekea mashariki. Na tazama, maji yalitoka upande wa kuume. Na alipotoka mtu yule mwenye uzi wa kupimia mkononi mwake kwenda mashariki, akapima ziraa 1000, akanivusha maji yale. Maji yakafika mpaka viweko vya miguu. Kisha akapima ziraa 1000, akanivusha maji yale. Maji yakafika mpaka magoti. Kisha akapima ziraa 1000, akanivusha maji yale, yakafika mpaka viuno. Kisha akapima ziraa 1000, yakawa mto nisiyoweza kuuvuka, maana maji yamezidi, maji ya kuogelea, mto usiovukika. Akaniambia, mwanadamu, je, umeona haya? Kisha akanichukua akanirudisha mpaka ukingo wa mto. Basi nikisha kurudi, tazama, kando ya ukingo wa mto ilikuwa miti mingi sana, upande huu na upande huu. Ndipo akaniambia, maji haya yanatoka kwenda pande za nchi ya mashariki, nayo yanashuka mpaka Araba na kuingia katika bahari. Maji yatokezwayo yataingia baharini, na maji yake yataponyeka. Tena itakuwa kila kiumbe hai kisongamanacho, kila mahali itakapofika mito hiyo kitaishi. Kutakuwepo wingi mkubwa wa samaki, kwa sababu maji haya yamefika huko, maana maji yale yataponyeka, na wavuvi watasimama. Samahani, narudia tena mstari wa 9. Na kila kitu kitaishi popote utakapoufikiria mto huo. Mstari wa 10. Tena itakuwa wavuvi watasimama karibu nao toka Engedi mpaka Eneglahimu. Patakuwa ni mahali pa kutandaza nyavu. Samaki wao watakuwa namna zao mbalimbali, kama samaki wa bahari kubwa, wengi sana. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru tena asubuhi ya leo ambayo Bwana umetupa neema na kibali kuwamo nyumbani mwako. Neno hili ni lako. Roho Mtakatifu uliye mwalimu, naomba ukaseme na maisha yetu. E Mfalme wa amani, tuko tayari kusikiliza kutoka kwako kupitia mtu huyu ambaye umemsimamisha madhabahuni hapa. Baada ya yote Bwana, utukufu, enzi, mamlaka vitakurudia wewe kwenye kiti chako cha enzi. Ni katika jina la Yesu Bwana ninaomba na kushukuru. Amen. Leo nina ujumbe unaosema inua viwango vyako vya kiroho. Kutokana na mistari niliyosoma kitabu cha Ezekiel, ujumbe nilionao unasema inua viwango vyako vya kiroho. Ezekieli huyu ambaye anaitwa ni nabii wa uhamishoni, maana yeye alianza kutabiri akiwa uhamishoni Babeli. Katika lile kundi la kwanza kabisa watu wanapochukuliwa Yerusalemu kwenda Babeli kwa ajili ya uasi wao, na Ezekieli alikuwemo. Alienda Babeli na huko ndiko Mungu alikoanza kumtumia kama nabii. Lakini kitabu hiki pia Kimeandikwa kati ya miaka wanasema 590 mpaka 570 kabla ya Kristo. Kabla ya Kristo. Anatumika akiwa utumwani. Kifungu hiki nilichokisoma, au ziko mada mbalimbali kwenye kitabu hiki cha Ezekiel. Kuna wakati Mungu ametangaza hukumu kwa taifa la Israeli, kuna wakati ametangaza hukumu kwa mataifa mengine, lakini tunaposoma kuanzia sura ya 33 mpaka sura ya 48, Mungu anatoa unabii kwa habari ya urejesho wa taifa la Israeli, na sio tu taifa la Israeli, kwa habari ya urejesho wa watu wa Mungu wote duniani. Anatoa unabii kwa habari ya urejesho, na hata hapa tuliposoma, huo ni urejesho wa Roho Mtakatifu, jinsi atakavyomwagwa na jinsi ambavyo Roho Mtakatifu ataitenda kazi yake. Na kwa maana nyingine, hapa kilichokuwa kinatabiriwa kwa neno, kwa lugha hii ambayo ni kama kivuli, alikuwa anatabiriwa Roho Mtakatifu na utendaji wake ndani ya waamini. Tumesoma hiyo mistari 10. Anasema kwa habari ya mto wa uzima, na anazungumzia kwa habari ya maji haya yanapofika kwa yanaponyeka. Kwanza huo mto wa uzima unaozungumza hapa ni kivuli cha Roho Mtakatifu. Amezungumza kwa habari ya hekaluni ambako maji yanatoka, na maji yale yakitoka yanaelekea huko na huko. Sasa huko hekalu katika Agano Jipya, Agano la Kale hekalu lilikuwa ni jengo, na Ezekiel alikuwa anaonyeshwa kama kivuli cha mambo yatakayotokea kwenye Agano Jipya. Agano Jipya hekalu ni waamini, ni Wakristo wote waliookoka, sambamba tunaposoma na waraka wa kwanza wa Korinto ile sura ya 3 na mstari wa 18. Wewe ni hekalu la Mungu na mimi ni hekalu la Mungu. Kuna maneno mengine pia pale magumu, nasema ziraa 1000 akanivusha, ziraa 1000 akanivusha. Kipimo cha ziraa ni kama nusu mita. Kwa hiyo alikuwa anapima ziraa 1000 anamvusha, ziraa 1000 anamvusha. Ziraa ni kama kipimo cha nusu mita. Nirudi sasa kwenye somo langu la asubuhi ya leo linalosema inua viwango vya kiroho. Inua viwango vya kiroho. Mpaka nitakapofika mahali pa kuinua, maana yake nimechoka na hali nilionayo. Watu wanasema hakuna mabadiliko yanayoweza kutokea kwa mtu duniani hapa, mabadiliko yoyote, mpaka ameona hali alionayo na akashindwa kuridhika nayo, hatosheki nayo, ndipo atatamani badiliko. Kama ametosheka nayo hawezi kupata badiliko. Mabadiliko yawe ni ya mambo ya duniani hapa, mambo ya maisha ya kawaida, mabadiliko yawe ni ya kiroho. Kama nimetosheka na hali nilionayo, siwezi kubadilika, nitajiona niko sawa. Kama sijatosheka na hali nilionayo, nitatafuta kitu kingine, nitatafuta vielelezo vingine vya kunifanya nisogee hatua nyingine. Na leo hii, asubuhi ya leo, mimi nazungumza na wewe Mkristo mwenzangu, inua viwango vyako vya kiroho. Inua. Biblia inasema kwenye ule mstari wa 3 inasema alipopima ziraa 1000 ya kwanza, maji yalifika kwenye viweko. Na hicho ni Kiswahili, viweko ni kama huku chini kabisa. Mkristo yoyote ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu, ujazo huko kule chini, huyu anaishi katika utu wa kale na hakuna kinachomzuia, bila kujali anasali wapi. Maji yakiwa hapa yananizuia kupita, yananizuia kutembea. Ninatembea kama kawaida na kwenda kokote. Nimejazwa Roho, lakini kiwango cha ujazo wa Roho ndicho kitakachoamua niishi maisha ya aina gani. Kama maji yamefika humu kwenye viweko, sawa sawa na mstari wa 3, mimi nitakuwa kanisani na nena kwa lugha, lakini ninaishi katika ulimwengu wa utu wa kale. Mstari wa 4 anasema alivyopima ziraa 1000 maji yalifika kwenye magoti. Na maji yaliyofika kwenye magoti bado sio kiwango cha Mungu Na bado nitakuwa na chembe chembe. Hebu sema chembe chembe za utu wa kale. Kwa ninaishi sehemu mbili, ninaishi kwa Mungu, ninaishi duniani. Ninaishi kwa Mungu, ninaishi duniani. Jambo ambalo Mungu halitaki. Alipopima dhiraa 1000 ya tatu, wanasema maji yalikuwa yameshavuka magoti, labda yamefika humu. Sasa hapo ni wavuvi tu wanaoweza kutembea kwenye maji hayo, wengine wanazama, maana wao wana mbinu. Lakini kwa upande wa Mungu jambo hilo bado halijamtosheleza. Maana kile kipimo cha nne ambacho sasa ni cha nne, ni mstari wa 4 unasema maji yalifika kwenye viuno, sio kwenye magoti. Kwenye magoti kwanza, kwenye viweko mstari wa 3, kwenye magoti mstari wa 4, mstari wa 4, halafu kwenye viuno napo hapo kwenye, yani humu kwenye kiuno humu watu wanaweza wakatembea kwenye maji hayo na wakawa salama, maana wana mbinu za kutembea kwenye maji. Mungu anatutakaje sisi? Kile kipimo cha 4 Ezekiel anasema alipopima ziraa 1000, hiyo nimeipenda. Akasema akapima ziraa 1000, yakawa mto nisiyoweza kuuvuka, maana maji yamezidi, maji ya kuogelea, moto usiovukika, mto usiovukika, mto usiovukika. Mkristo, maisha yako yakifika hapo, wewe uko salama. Masikio yako hapa yanafunguka na kusikia nini mbingu inasema na inataka nifanye nini. Nje ya hapo tumekuwa ni Wakristo ambao tuna sifa mbili za kuishi. Tunaishi utu wa kale, tunakuja kanisani tunanena kwa lugha. Haijalishi, unatakiwa kujaa Roho kiwango cha kuogelea na kuyajua mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Kiwango cha kuogelea. Watu wakikuangalia, kila unapopita unaacha alama. Kila unapotembelea watu wanasema kuna mtu ameingia hapa. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu ana kanuni. Kama wewe umejaa Roho Mtakatifu, kila utakapoenda anaacha chembe chembe, na watu wanahisi kuna kitu cha tofauti, kuna kitu cha tofauti kimetutembelea hapa. Akina Paulo walipofika kwenye visiwa fulani, wale watu wakapiga kelele, kuna miungu imetutembelea, kuna miungu imetutembelea. Waliona kitu cha tofauti kwao, kikaweka alama katika maisha yao. Lazima hujae na kufurika, uwe ni mtu usioweza kuvukika. Hapo utakuwa na nguvu za kuweza kuchakata mambo yanayoendelea kwenye ulimwengu wa kisasa, na utakuwa sahihi, maana Roho Mtakatifu atakusaidia kuchakata. Akili peke yake haitoshi. Anasema hivi, akaniambia, mwanadamu, je, unaona haya? Anasema mstari wa 6. Alipomrudisha kwenye lile lango tena, akamwambia ule mstari wa 8, maji haya yanatoka kwenda pande za mashariki, naye yanashuka mpaka kuingia mpaka Araba na kuingia katika bahari. Na hiyo bahari ambayo Ezekiel anaiandika pale kule mashariki ya kati, kule Israel, kuna bahari inaitwa bahari ya chumvi. Mtu wa Mungu unatakiwa kujaa Roho na kuleta ladha mahali ambapo pameharibika. Na Biblia inasema yakishaingia kwenye bahari ya chumvi, maji yale yanaponyeka na yanaweza kunyweka. Sio mtu uliyeokoka unafika mahali unajifananisha na wapagani, watu hawaoni tofauti. Maji haya yakishaingia kwenye bahari ile ya chumvi, chumvi inaondoka, maji yanatengeneza ladha. Na maana yake ni hii, wewe na mimi tunapofika mahali kwenye giza, giza liondoke, nuru itokee, watu wamjue Yesu, watu wamkiri Yesu, watu wajue kuna mtu wa Mungu yuko hapa. Inua viwango vya kiroho. Sio swala la kusali TAG, sio swala la kuimba, sio swala la kunena kwa lugha wala kwanza, yani kama unanena kwa lugha na tabia zako ni zile zile, haina maana. Unapiga makelele tu mbele za Mungu. Sio swala la kunena kwa lugha, ni swala la kuzama.
Ni swala la kuingia. Kila unapopita unaacha chembe chembe, kila unapopita unaacha chembe chembe, kila unapokanyaga unaacha chembe chembe. Ukristo una nguvu kama watu walioamini Ukristo watakubali kufanya kama Biblia inavyotaka. Narudia tena, Ukristo una nguvu sana. Tungeweza kuiathiri Tanzania hii kwa muda mfupi. Mtu mmoja akahubiri mahali fulani, nilipenda sana maana ilikuwa ni mwinjilisti wakati wa miaka hiyo, tuko kwenye miaka 10 ya mavuno. Akasema hivi, wala hatuhitaji wa Tanzania wote kuwa na kuwaingiza kwenye mavuno. Watokee tu vijana watatu kama mimi, tutaipindua Tanzania kichwa chini miguu juu. Na alichosema ni kweli. Nitakuonyesha kama unataka, nitakuonyesha kazi anazofanya. Jamani, amina. Inua viwango vya kiroho. Mwambie jirani yako, inua viwango vya kiroho. Yaani nakwambia hivi, viwango vyetu vikiwa vizuri, tukawa ni mto usioweza kuvukika. Ninakwambia hivi, kuna majibu tutayapata nyumbani tukiwa tumekaa, na mengine tutayapata kwenye ndoto. Mungu atasema na nini? Katika hili fanya 1, 2, 3. Katika hili fanya 1, 2, 3. Lengo la Mungu tukishaokoka sio tuwe tegemezi, wala lengo la Mungu, maana kuna watu walitafsiri kwa zamani Ukristo ni kukaa maskini. Ninakwambia sivyo. Ninakwambia sivyo. Tuinue viwango vya kiroho. Tuinue viwango vya kiroho. Yohana anapomwandikia Gayo ule waraka wa tatu, anamwambia hivi, naomba ufanikiwe sana na kama roho yako inavyofanya nini? Inavyofanikiwa. Tukishafanikiwa rohoni, tunafanikiwa na mwilini. Tukishafanikiwa rohoni, tunafanikiwa na mwilini. Tukishafanikiwa rohoni, tunafanikiwa na mwilini kwa jina la Yesu. Lazima tufike mahali tuchoke na maisha tulio nayo, alafu tumwambie Mungu, nataka hatua nyingine. Kama hapa toka nimeishi sasa nina miaka 15, nina miaka 20, sijaona tofauti. Nahitaji kiwango kingine. Nahitaji kiwango kingine. Kwamba kiwango hichi kinahitaji gharama gani mimi sijui. Kwamba nitatakiwa kufunga siku ngapi mimi sijui. Nahitaji kiwango kingine. Lazima tukinai na hali tulizonazo. Lazima tuchoke na maisha tulionayo. Tuamue kuinua viwango vyetu. Tuamue kwa hiari yetu wenyewe, tuamue kuinua viwango vyetu ili dunia iweze kutambua kwamba watu waliookoka sio watu wa kawaida. Biblia imesema sisi jukumu letu ni kutimiza kile ambacho Biblia imesema. Inua viwango vya kiroho. Mto usiovukika, mto wa kuogelea. Maisha ya muamini hapo yanaongozwa na Roho Mtakatifu. Ukisoma ile Injili ya Yohana ile sura ya 7, Injili ya Yohana sura ya 7, Injili ya Yohana sura ya 7 mistari ile ya 37 mpaka 39, Yesu alirudi hapa kwenye mistari tuliyosoma leo ya Ezekiel, akasema kila aonaye kiu na aje kwangu anywe. Na kama maandiko yanavyosema, Yesu akasema kwamba mtu huyo akishaenda kwake akanywa, mito ya maji iliyo hai itatoka ndani yake. Mito hiyo anayezungumza Yesu ni kwa habari ya karama. Jamani, amina. Wakristo wenzangu, tufike mahali mtoto ana homa, tubandike mkono na mtoto apone, kwa sababu Roho yupo. Kwa sababu Roho yupo. Jamani, amina. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kuvuna watu, ni kuwaleta watu kwenye ufalme wa Yesu Kristo. Yesu alianza, Roho Mtakatifu anaendeleza. Na wewe na mimi ndani yetu kuna Roho Mtakatifu. Na hatuwezi kuvuna watu isipokuwa tumeruhusu tufurike. Yaani sisi tukitembea kabla hatujashuhudia, watu wanasema huyu hapa ni mtu wa Mungu. Hujashuhudia na hujasema chochote, wanatambua wewe ni mtu wa Mungu. Alafu wakuulize umeokoka?
Inua viwango vya kiroho. Tena anasema ule mstari wa 9, tena itakuwa kila kiumbe hai kisongamanacho. Kiumbe hai kisongamanacho, maana yake ni watu wenye magonjwa ya aina mbalimbali. Jamani, amina. Maji haya yakiwafikia wataponyeka, watapata uponyaji. Watapata nini jamani? Uponyaji. Nina ushuhuda huu ambao ni hai, uliwahi kutokea pale Dar es Salaam miaka ya nyuma kidogo, na niliwahi shuhudia tena. Mtu mmoja akawa pale amekodi zamani hizo hoteli ya Kilimanjaro ikiwa inasifika kule Dar, kuna hoteli moja inaitwa hoteli ya Kilimanjaro. Akawa amepewa chumba, amejaa upako. Hebu sema upako. Alikuwa akishuka kwenye ngazi hivi, kila anayekutana naye anaanguka, kila anayekutana naye anaanguka. Watu wakaenda kulalamika kwa mwenye hoteli, tuondolee mtu huyu anatuaibisha. Walivyomwita akasema hivi, mimi siwaibishi kwa sababu hakuna mtu ninayemshika. Mimi ni mtumishi wa Mungu, niko humu na humu niko kwa ajili ya kuomba. Sasa ninapotoka, madhara ya maombi yangu yanawagusa na wanaanguka. Unaonaje hiyo? Nafikiri tukiinua viwango, hata yeye tunasema njoeni humu. Sasa nakuambia hivi, watu watakuja wenyewe. Maana huko waliko shida wanazo, mapepo wanayo, yatawatimua na watakuja. Viwango vinatakiwa kuongezeka. Usiwe yule wa jana. Mara zote unapovuka mwaka jiulize, mimi nimekuwa nikifanya hivyo, na ukiangalia diary zangu nitakuonyesha nimekuwa nikifanya hivi. Ni kitu gani kwa mwaka huu nimeongeza ambacho ni tofauti na mwaka jana? Kitu gani? Kama ratiba zangu zingine zote najipanga vizuri, nitafanya 1 2 3 ndani ya mwaka huu. Kwa nini kwa habari ya kiroho nisipange kwamba mwaka huu natamani hiki na hiki na hiki kwenye ulimwengu wa roho na kwenye maisha yangu kiongezeke? Inua viwango vya kiroho. Maana sisi ndio wale ambao tunabeba hiyo mito ya maji iliyo hai. Tunapotembea kwenye mabasi mapepo yaanze kulipuka. Tunapotembea mitaani watu wageuke mara mbili mbili, maana kuna vitu vinawachoma, kuna vitu ambavyo wanaviona sio vya kawaida. Wewe umetembea tu, unatembea moyoni unaomba, wao wanapata shida. Hiyo ni yani, hilo ni sababisho la mito la chemichemi ambazo zinatoka ndani yako. Kristo ni kitu cha maana sana. Ni kitu cha maana sana. Lakini ule mstari wa 10 anasema tena itakuwa wavuvi watasimama karibu nao toka Engedi mpaka Eneglaim, patakuwa na mahali pa kutandaza nyavu, samaki wao watakuwa wa nyavu zao samaki wao watakuwa namna zao mbalimbali kama samaki wa bahari, wakubwa wengi sana. Kwa habari ya kutandaza nyavu, hiyo hapa ilikuwa ni lugha ya mfano, tuna lugha ya kivuli. Hapa anazungumzia kwa habari ya kuvuna roho za watu. Jamani, tuko pamoja eh? Hayo maji yakiwa ndani yetu, kuvuna roho za watu sio shida. Tutatandaza nyavu zetu, tutashuhudia na watu watakuja kwa Yesu. Tutapeleka injili na watu watakuja kwa Yesu. Hapa azungumzi wale samaki wale kitoweo wanaotoka ziwa hili hapa linaitwa ziwa la Victoria. Anazungumzia samaki ambao ni watu. Maana ndivyo Yesu alivyowaambia wale mitume. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 19 utakuta hilo. Anawaambia hivi, sasa nyinyi mtakuwa wavuvi wa nani jamani? Wa watu. Ushuhudiaji utakuwa rahisi, inua viwango vya kiroho. Ushuhudiaji utakuwa rahisi, inua viwango vya kiroho. Na mambo mengine Mungu atayatenda na wewe utashangaa. Kwa nini? Ukiwa upande wa Mungu, Mungu anakupa yale ambayo yapo sawa sawa na mapenzi yake. Hebu sema mapenzi yake. Yako mapenzi yetu na mapenzi ya Mungu. Mapenzi yetu yanatakiwa kushuka, mapenzi ya Mungu yanatakiwa kusimama. Kwa hiyo Mungu atatupa yale ambayo yapo sawa sawa na mapenzi yake. Lakini na ushuhudiaji utakuwa rahisi. Jamani, tutaponya eneo la Mwanza, tutaponya Kagera, tutaponya Tabora, tutaiponya Tanzania, viwango vikiinuka. Roho Mtakatifu anapotembea, utaomba hapa Bagamoyo watu wanaokoka.
Roho Mtakatifu akiwepo, utaomba hapa Kagera watu wanaokoka. Utaomba hapa Zanzibar watu wanaokoka, kwa sababu anayefanya hayo ni Roho Mtakatifu, na yeye hana mipaka, hana mipaka, hana mipaka. Inua viwango vya kiroho. Mbele yako, nimezoea kusema mfano, uwe na watu ambao unawaangalia unasema hivi, natamani niwe kama huyu, natamani niwe kama huyu. Usiwe wewe, maana wewe sio mwisho wala wewe sio mfano. Kuna watu ambao wapo pamoja na Yesu Kristo, kuna watu ambao wanaishi leo na unaona, sijiambie, nijiambie. Mimi kuna watu ambao nawafuatilia, namwambia Roho Mtakatifu, naomba unisaidie niwe kama huyo, na zaidi nataka nikufananie wewe. Huo ni wivu wa Mungu. Huo ni wivu wa nani jamani? Wa Mungu. Kuona kwamba kwa kweli sijafika bado. Sijui kama wewe umefika, mimi bado sijafika. Mimi bado sijafika. Tunatamani tufike mahali kanisa. Yaani mimi nashangaa sana. Tunanena kwa lugha lakini tunasutana. Umbea huo unatoka wapi? Kama mimi nina shida, kwa nini usinifuate? Kwa nini unakwenda kumwambia jirani? Huo umbea unatoka wapi? Nina shida, nifuate. Na huo ni Ukristo. Kwa nini ukaniseme nyumbani? Kwa nini ukaniseme kwa jirani? Tuna shida, tunatakiwa kuinua viwango vya kiroho. Ili useme hivi, namtaka na huyu aende mbinguni. Unaponiangalia uone mimi ni sehemu kati ya wale wanaoenda mbinguni. Tushikane mikono, tushikane mikono, tuvuke pamoja, tuvuke pamoja, tuvuke pamoja. Tuvuke pamoja. Kwa sababu mbingu ni mbingu ya watu wote. Sio ya Wasukuma peke yao, sio ya Wahaya peke yao, wala sio ya kabila lolote. Ufunuo inasema kule aliona kila rangi, kila kabila, kila lugha kwenye kiti cha enzi. Na kuambia hivi, tukishainua viwango vyetu vya kiroho, shida zingine zitaisha zenyewe. Utanithamini kama ambavyo unamthamini Yesu Kristo. Maana wote ni watoto wa mtu huyu mmoja, na tunakwenda mbingu hii moja. Nikiwa na shida utanishika mkono, tutasimama mara sema hivi, mpendo, kuna 1, 2, 3. Iwe ni kweli au sio kweli, naomba rekebisha hiyo, maana safari yetu ya mbinguni hivi hapa vitakiwe. Kama tunaishi kwenye utu wa kale, ukishapata jambo langu utalipeleka kwa jirani, unamwambia Alex, hivi unamuona yule mama pale ana 1, 2, 3, na hiyo ni dalili, na hiyo ni dalili, viwango viko chini, na hiyo ni dalili, viwango viko chini. Jamani, tuinue viwango vya kiroho ili tuwe salama, ili tuwe salama, ili kila mahali tunapopita tuponye, kila mahali tunapotembelea tuponye. Nikitoka hapa kwenda Geita, watu wa Geita wajisikie vizuri. Siku ninapoaga waseme kwa kweli palikuwa na mtu wa Mungu hapa. Nikitoka hapa kwenda Tabora, watu wa Tabora waponywe. Nikitoka wanasema kwa kweli palikuwa na mtu wa Mungu hapa. Kwa ajili ya ile, yani unaacha ile alama, unaacha alama. Maana Mungu yeye, mtu wa Mungu kila mahali alipofika, hata asipojisema, watu watajua kuna mtu wa tofauti. Maana katika ulimwengu wa roho kuna watawala wawili tu, shetani au Mungu. Na watu kiingia kwenye anga zao wanajua kabisa hapa tumevamiwa au tuko salama. Haitakiwi mtu wa Mungu unapoenda kijijini, sijui kwa nani kwa nani, watu wajisikie vizuri. Na kuambia hivi asubuhi ya leo, ndege za washirikina hazitakiwi kuruka kwa sababu upo. Na siku unapoondoka waseme hivi, lile balaa limeondoka, sasa ndege zetu zitaruka. Wakati wewe sio baraka, wewe uko upande wa Mungu. Unapokuwa mahali popote, mwambie Mungu, niko hapa. Vitu vyote viovu ambavyo shetani ndio chanzo chake havitakiwi kufanya kazi, ninavifunga kwa sababu mimi niko hapa. Inua viwango vya kiroho, inawezekana. Inua viwango vya kiroho, inawezekana. Inua viwango vya kiroho, inawezekana. Nihitimishe kwa ushuhuda huu. Wakati fulani nikawa nimetembelea huko kwetu, nikiwa Dar es Salaam sasa. Nikawa nimetembelea kule kwetu. Nimefika kule, naingia leo, kesho nikawa na maombi ya siku 3.
Namaliza ile siku ya 4, wazee fulani watatu wakamfuata baba, wakati bado anaishi. Anamuuliza hivi, wewe mbona huyu mgeni wako sisi anatutaabisha sana hapa? Akasema, baba akauliza, anawataabisha kwani kuna yeye? Wewe huyu sisi hatufanyi shughuli zetu kwa raha. Yaani kila tunapotaka kufanya hivi hakiwezekaniki. Ni huyu mgeni aliyekuja hapa. Maana hapa kila tukipaangalia tunaona moto unawaka mkubwa sana. Akasema haya basi ngoja nitamwambia nikaulize kaja na nini. Na yeye baba nadhani na mimi ni mshirikina mwingine. Kwa hiyo akaja akasema eti umekuja na nini? Nikamwambia baba nimekuja na Yesu Kristo. Nimekuja na Yesu aliyeumba dunia na aliyeumba mbingu na watu wote. Nikamtuma nikamwambia, na kama wameona hivyo, kama ambavyo wewe nimesha kushuhudia, kawaambia hivi, wakiingia huku ni bora sana kuliko huko waliko. Tuinue viwango vya kiroho. Tuinue viwango vya kiroho watu wa Mungu, ili tuwe salama, maana ulimwengu umeharibika. Ulimwengu una mambo mengi sana, na mambo mengi yanayoletwa katika dunia hii, iwe ni kupitia nini, kupitia nini, kupitia nini. Wewe ni shabaha namba moja. Mtu uliyeokoka ni shabaha namba moja ya shetani, ili akuondoe kwenye wokovu akuingize kwenye anga zake. Dawa pekee ni kuinua viwango. Njia pekee na uponyaji pekee ni kuinua viwango. Naomba tusimame kanisa kwa miguu yetu.